OpoaTV, sauti ya wote.
Pesa kama thamani. Na ndio maana haya maji yanauzwa shilingi ngapi haya maji? Nikija kwako nikakwambia nipe shilingi 2000, utakubali? Tunajua sasa bei yake haya maji ni shilingi 1000. Maana yake pesa kumbe sio nini? Sio thamani. Na pesa, yani utajiri au mali sio nini? Sio pesa. Utajiri halisi au mali halisi ni thamani ndani ya kitu. Kwa hiyo nikitengeneza haya maji mimi, maana yake napata nini? Fedha. Na ndio maana kwenye nchi zetu za Kiafrika pesa inatutumikisha badala pesa itutumikie. Tarudia tena. Pesa ni thamani. Mwambie jirani yako, pesa ni thamani. Mwambie utajiri ni thamani. Rudia tena, pesa ni thamani. Pesa ni thamani. Ongea tena ingie kichwani hiyo kabla sijaendelea, nitakuacha. Pesa ni thamani. The real money is not cash, it is value. Ogopa sana mtu anayetembea ni maskini kwa kumwangalia, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni bilionea. Ogopa sana huyo mtu. Kumbe thamani ipo kwenye vitu visioonekana. Katika maombi yako omba Mungu akupatie maono, Mungu akupatie ndoto, Mungu akupatie ufunuo. Wewe nikwambie, babangu hapa alishawahi kunionyesha maono yake. Ukienda kwake, wangapi wameshakufika kwake? Kuna mabati tu, kuna mabati. Lakini katika maono yake kitu alichonacho, ana bonge la gorofa, kanisa gorofa nzuri sana. Kuna mtu anaelewa vizuri? Lakini akiwa anaongea hivi, mimi ni tajiri. Sasa mtu anasema, iko wapi pesa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukishindwa kutafasiri utajiri au mali ni nini, ukaenda kwenye vitu vinavyoonekana, unaingia kwenye mtego wa shetani, maana utafanya chochote iwezekana kuvipata. Naomba unielewe vizuri. Ndio maana shetani alipoenda kwa Yesu, cha kwanza alianza kuonyesha vitu. Huko ameambiwa huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Shetani hakutaka kuamini. Shetani ili akuaminishe wewe ni maskini, anakutazamisha kwenye vitu vinavyoonekana. Hakutazamishi kwenye vitu vinavyoonekana. Do you mark that? Unaelewa hiyo? Narudia tena. Shetani ili akuingize kwenye mkenge ujiite maskini, anakuonyesha kitu kinachoonekana. Yesu, unasema wewe una nguvu, ni mwana wa Mungu kweli kweli. Sawa? Tena ukanionyesha material. Nitajuaje kama wewe ni tajiri? V8 iko wapi? Viwanja viko wapi? Nyumba iko wapi baba? Gari iko wapi? Kamwambia Yesu, vitu vinavyoonekana. Kamwambia geuza haya mawe. Mawe sio yanaonekana. Kamwambia haiwezekani. Nitaishi kwa neno la Kristo. Nitaishi kwa neno la Kristo. Siishi kwa material things. I'm not living by material. Kwa sababu material vina originate from the word. From the word that come out from the word of, from the mouth of God. Do you see what I'm saying? Na ndio maana leo hii tuna watu walioshindwa kuelewa vizuri mambo ya mafanikio. Wamejikuta wanasakamia vitu vinavyoonekana badala ya kuanza na kitu kisichoonekana. Na ndio mtego ulipo. Devil is clever. Shetani, yani sasa hivi hapa sema wewe ni tajiri. Mtumishi wa Mungu akasema we are billionaires. Akatumishi hapa wameshaanza za kwao kuhubiri mafanikio tu hao. Kwa sababu tunaangalia nje kwenye vinavyoonekana. Mungu hakuumba kwenye, hakutoa vitu kutoka kwenye kile kinachofanya kinachoonekana, alitoa kitu kwenye kitu kisichoonekana. Kwa sababu Mungu alitoa kitu kutoka kwenye kitu kisichoonekana, na sisi inabidi tuwe na Mungu, kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano wake tuishi kama yeye, na ndio maana tunahitaji mahusiano naye ili atupatie kisichoonekana tukilete kwenye uhalisia wake. And we do that by faith. We do that by faith. Watu wangu wataishi kwa nini? Kwa imani. To download what is in the spirit to bring it out in the physical. Hallelujah. Shout the Lord. Piga makelele kwa Yesu. Yaani kuna watu si wananielewa hapa. I want, yani nataka iingie kwenye ubongo wako. Haijalishi umeenda shule au hujaenda shule. Ukitaka kuwa tajiri, lilia vitu visivyoonekana. I tell you, I am not poor. Mbona namwambia mke wangu, mimi sio maskini. Hatuna hata la mboga. Kwa sababu I've got the word. Kwa sababu nina neno. I'm not living because of what is seen. Siishi kwa kitu kinachoonekana, naishi You are going to be from now, stop saying that you are poor. Acha kusema ni maskini. Unamwaibisha Mungu. Sema kama vitu bado havijafunuliwa. Utajiri bado hatujaona utajiri. Utajiri wa Mungu ni mdogo mno. Pastor, you are going to be rich. Billionaire. Acha watu wakudharau. Sasa hivi ukiwa unaongea ame billionaire. Waulize, ukitaka mtu unamwona anatamba hivyo muulize kuna siri gani mtumishi? Sio tu kwanza hawa nao tushawazoea. Wahubiriaji wa mafanikio, ngoja nikwambie. Shetani anachokifanya anawahi. Kuna ukweli anaujua. Ikitokea tu mtu mmoja akauzungumza ukweli, anawahi analeta watu wake kuja kuusema kwa ubaya. Wakati injili ya uponyaji inakuja, mtumishi wa Mungu, naamini mtumishi wa Mungu umesoma theolojia, ulikumbana na shida. Habari ya kunena kwa lugha wamepagawa hawa. Akaleta watu wa kuhubiri. Kunena kwa lugha ni ujinga ujinga tu. Sasa hivi imekuja injili ya neema, tutegemea neema ya Mungu badala ya kutegemea akili zetu na nguvu zetu. Tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo yetu. Wamewahi watu wanahubiri neema kwa ubaya. Neema inaonekana ni injili mbovu. I want to tell you, God has a plan for you. Pastor, you are going to die while you are poor. You are going to die rich because of what is in the spirit. You can't be poor while you have the living God who owns everything. Say amen to that. You own it. Yani wewe Mungu anachokimiliki, dhahabu hizi. Yaani unaweza kushangaa Mungu akwambia tufanye biashara ya nyanya. Umepata ufunuo, ndio maana kwamba usifanye biashara yote, usifanye kitu bila kumuuliza Mungu. Ndio maana nakwambia ukitaka utajiri, go into the spirit. Sio wote watafanikiwa kwa kuhubiri injili, pastor. Mimi nitafanikiwa pengine kwa kuhubiri injili na kuuza na kulingana Mungu alivyosema. Na mwingine atatajirika kwa kuuza vitu. Mwingine atatajirika kwa kufumbua vitu. Ila ndani ya kanisa. Hii kanuni shetani anaijua vizuri mno. Kwamba if you want the physical, look for the spiritual. Kama unataka vitu vinavyoonekana, angalia vitu visivyoonekana. That's why we tell you, kwa sababu ya ufunuo tunakwambia kwamba you are not poor in the spirit. Kwenye ulimwengu wa roho kuna hazina kubwa Mungu ameiandaa. Sema hivi, nitawapatia hazina iliyoko gizani. Sasa kama iko gizani unaipataje? Kwa kuiga. Amefungua kibanda cha nyanya na mimi ngoja nifungue. Umepata kutoka kwenye ulimwengu? Kwani wewe ni raia wapi? Raia wa wapi? Mimi sio Mtanzania. Watu wa uhamiaji mseme mkanikamata, natokea mbinguni. Kwa hiyo maelekezo natakiwa niyapate mbinguni, sio hapa Tanzania. Nikitaka kufanya kitu nipate maelekezo. Na maelekezo yanapokuja unaweza ukaambiwa you are going to be a big businessman. Lakini unaanziwa mtumishi wa Mungu anza na biashara ya nyanya. Kuna mtu kama anaitwa Joseph akaambiwa, wewe nimekuandaa kuwa waziri mkuu. Jamaa akabeba the invisible. The what? Kisichoonekana. Niwaulize, hakuwa? Sasa shida sisi wa Kristo tunataka utajiri wa leo tu. Mtumishi wa Mungu amewezi mabilionea. Leteni. Don't mean that. We are walking by faith. Tunatembea kwa imani. Na imani inakuwa ngumu kwa sababu watu hatujawatazamisha vizuri. Mtu ukitazama kwamba kwenye ulimwengu wa roho ndio kuliko na hazina yako. Mtumishi wa Mungu, yaani fedha, gharama yote ya uimbaji kwenye huduma yako iko kwenye neno la Mungu. Ask the Holy Spirit. Atakwambia. Unaweza kwamba mtumishi wa Mungu andaa kongamano. Nenda kaandae Dar es Salaam. Kongamano la kusifu na kuabudu. Uimbe wimbo wako huo. Hivi mimi kabisa. Ukaanza kuangalia ya mwilini sasa. Kwanza sina gari. Sina nini. Dar es Salaam sina ndugu. Chukua neno uliloambiwa lifanyie kazi. That's where our richness is. Hapo ndipo utajiri wetu ulipo. Kuna mtu mmoja anaitwa Petro. Petro amepata shida, amehangaika, anavua samaki, haoni samaki. Akapewa maelekezo na Mungu, nenda pale. Alipoenda kilitokea nini? Kwani nikwambie hivi? Mungu bado hajatoa vitu. Anahitaji kwanza kitu chako kikae sawa ndio aachilie vitu. Kwa sababu Mungu yuko hivi, Mungu hawezi kutoa kitu ambacho kinaweza kikakuua. Usipoongea makubwa leo hii, usipoamini makubwa leo hii, yakija hayo makubwa yanakuua.
Oh, OpoaTV.
OpoaTV, sauti ya wote. Oh.